Ni kwamba Rayvany ameweza kufunguka ya moyoni, lakini pia ameweza kuomba radhi kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya siku ya wapendanao mwezi uliopita. Lakini kabla sijaenda mbali, na kuomba mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe kwa karibu na update zetu. Ni kwamba siku ya leo Rayvany anaye kwa jina la Chui, wengi wanapenda kumuita Chui, lakini yeye leo ameamua kuja na mpya, na baada ya kuweza kuona kabisa kwamba yeye ni mlengwa na dunia yote, nazungumzia Watanzania wote, vidole wanamnyoshia yeye kutokana na kutembea na mwanafunzi. Sasa Rayvany akaja na kuweka caption ambayo kwanza aliweza kuweka picha ya Kajala na pia pale chini akaweza kuweka maneno yafuatayo na kusema kwamba duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada angu Kajala Frida na kuomba radhi wazazi na yoyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Kwa hiyo ameweza kuomba radhi kwa kile kitu ambacho aliweza kufanya kwa mtoto wa Kajala. Nazungumzia Paula ambaye tunaona ilikuwa ni pambe, na kikweli ilikuwa ni video ambayo kikweli kila mtu aliweza kushangaa kuona Rayvany akiwa na mtoto mdogo Paula. Sasa baada ya kusema hivyo, Je Maudako akaja kumpiga makofi na kusema good. Huyu akasema kama bado akisema kwamba amkeni jamani, tuna comment haraka huku kabla ya wale wa nguvu hawaja comment. Haya, mwisema forget and forgive. Haya, mwisema wasoma comment kama mimi wajuani afu sio kwa cheko. Huyo na maana yake atasoma tu video maana nani comment. Mwisema Vani dako au mama yako mkwe. Tuambie vizuri bwana. Anazungumza Kajala ni mama mkwe au dada yake. Amesema good, piga kazi kaka, ashakusamee huyo. Mwingine mtage na Harmonize ambaye ni baba wa mtoto uliye posti video ukiwa naye. Mwingine akaja kuweka emoji za moto. Mwingine point kabisa, WCB for life. Mwingine akasema kwamba Chui pambana, piga kazi. Ya comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini comment hii caption ambayo aliweza kuiweka hapa Rayvany inatafsiriwa kabisa kwamba ameweza kuguswa na inaonekana kabisa kwamba imeweza kumsukuma na kuweza kuomba radhi, na watu walikuwa wanasubiria yeye aombe radhi ili mambo yaweze kwenda sawa sawa, na kwa sababu bila kufanya hivi ingeweza kuleta mushkeli kidogo, kwa sababu tunaona waliweza kufikishana hadi kituo cha polisi na kuweza kushtakiana kwa jinsi swala ambalo lilikuwa limefikia, na tunaona hadi yeye mwenyewe Kajala aliweza kufika polisi pamoja na Harmonize na pamoja na Paula kwa ajili ya kuweza kufungua jarida kuweza kumshtaki Rayvany, lakini leo ameweza kuomba radhi rasmi na comment ziko nyingi sana. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na kuturn on notification kupata habari zaidi ndani ya Mtoto Media.